Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo.
Au wewe unapenda mama anavyompiga na kumfokea, si ndio?
Naomba fanya kilichokuleta, kama TV hapo angalia, ila usiniongeleshe mambo yako ya ajabu. Alafu
Fau. Nitakutandika kwenye masikio yako. Anyosha mkono.
Mbona uko hapa? Twende darasani.
Sisi watu huyu kabisa huyu.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Mke wangu. Mke wangu. Mbona umefunga mlango wakati huu ndio muda mimi natakiwa niende kazini?
Mume wangu, najua ndio uende kazini, ila leo kazi yako unaifanyia hapa nyumbani. Leo hauendi kazini. Kazi yako kubwa ni kumfundisha huyu mtoto. Wewe kazi yako si walimu. Nataka leo mfundishe mtoto wangu mpaka ajue kusoma. Hauendi popote leo.
Mwajabu. Mtoto gani unayezungumzia wewe? Mtoto si ndo kwanza yupo tumboni Mwajabu, na mfundishaje?
Kwa hiyo Boka, huyu mtoto basi kujua kusoma, si ndio? Leo mtoto ameniambia anataka kujua kusoma. Kwa hiyo leo huendi kazini. Omba ruhusa kwa kazini mtoto aweze kujua kusoma. Mimi huendi popote leo.
Lakini Mwajabu, kwa nini unanifanyia hivyo mke wangu? Hmm? Kwa nini unanifanya mimi nijute kukuoa Mwajabu? Wazazi wamenisomesha ili mradi niweze kupata kazi inisaidie. Na haya maisha yote unayoona tunayoishi humu ndani ni kwa sababu ya ile kazi. Alafu ile ofisi ni ya serikali, mimi nimeajiriwa, sio ya babangu. Mwajabu, unataka mimi nifukuzwe kazi? Tutaishije humu ndani? Naomba funguo Mwajabu bwana, niwahi kazini.
Kwa hiyo mume wangu, unaweza ukachukua kazi kwa siku moja kwa sababu hujaenda kazini. Na unasema juta mimi kunioa. Yote ni kwa sababu mtoto anataka kujua kusoma ndio maana unasema juta mimi kunioa Boka. Au nifanyie vizuri. Sio mimi nataka kujua kusoma, ni mtoto wako anataka kujua kusoma Boka. Hauendi popote Boka. Mtoto anataka kujua kusoma. Afu leo ananiambia kwamba mimi najuta mimi kunioa. Haunifanyii vizuri. Kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unanitesa Boka? Hauendi popote. Hutoki popote mume wangu leo.
Nisikilize basi. Wacha mimi niende kazini. Nikirudi jioni nitamfundisha mtoto wetu. Sawa?
Boka, hauendi popote. Leo nataka kumfundishe mtoto. Alafu unaniambia kwamba eti unajuta kunioa mimi. Hamna shida.
Ni vizuri kabisa. Kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unanitesa Boka?
Usilalamike basi. Maajabu. Hebu naomba basi niache niende kazini. Jioni nikirudi nitamfundisha mtoto. Sawa?
Uende popote mume wangu. Leo mfundishe mtoto mpaka ajue kusoma. Hauendi popote Boka. Mtoto anataka kujua kusoma. Kwa nini unamtesa huyu mtoto Boka? Leo uende popote.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Hebu kaa chini nisikilize.
Hauendi popote.
Nisikilize kwanza. Sasa mke wangu. Kwani unashindwa mimi kunielewa? Mimi kwamba niache mimi niende kwanza kazini. Nikirudi nitamfundisha mtoto, sawa?
Kwa hiyo mume wangu hutaki kumfundisha mtoto, si ndio? Leo huendi popote mpaka mtoto ajue kusoma. Naomba mfundishe mtoto jinsi ya kusoma. Nimeshakwambia huendi popote mpaka mtoto ajue kusoma. Leo huendi kazini mume wangu. Mtoto wangu leo anataka kujua kusoma, huendi popote. Na sijui kwa nini unashindwa kunielewa.
Kwani unanikomoa? Sawa. Shida yako usinifundishe. Ah.
Ah.
Sasa mbona unasoma wewe? Wewe umesema mtoto ndo anataka asome. Mbona unasoma wewe?
Kwa hiyo mimi sipaswi kumsaidia mtoto kusoma. Mimi mtoto ameniambia nimsaidie kusoma. Kwa hiyo naomba endelee kumfundisha.
A.
A.
E.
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 I.
O.
O.
U.
U.
Stari. Basi naomba funguo mimi niende kazini.
Bado haijatosha. Hapo tumesoma somo la Kiswahili. Leo mtoto anataka asome Kiingereza mpaka aelewe. Kwa hiyo naomba endelee kumfundisha. Bado haijatosha, kuna mengine yanaendelea. Mtoto anataka kusoma Kiingereza. Kwa hiyo naomba endelee kumfundisha Kiingereza.
Oh. Lakini mke wangu, mimi kule shule ni mwalimu wa Kiswahili. Mimi masomo yangu nawafundisha ni Kiswahili na hisabati. Mimi sifundishi Kiingereza. Eh? Mimi masomo yangu ni Kiswahili na hisabati tu. Sasa kwa nini unaniambia nianze kumfundisha na Kiingereza? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hivi mume wangu inaingia kichwani kweli? Huko chuo unaenda kusoma nini? Eh? Huko chuo umeenda kumaliza dawa zako bure. Masomo mengi ni ya Kiingereza. Kwa hiyo naomba umfundishe huyu mtoto na utafundisha masomo yote. Naomba endelee kumfundisha huyu mtoto. Hauendi popote. Mfundishe mtoto.
Maria, kwa napenda kumsingizia dada SIWATU vitu vya uongo au wao wanapenda mama anavyompiga na kumfokea, si ndio?
Naomba fanya kilichokuleta, kama TV hapo angalia, ila usiniongeleshe mambo yako ya ajabu. Alafu huyo SIWATU ni dada yako wewe. Mimi sina dada anaitwa SIWATU. Lisikie hilo.
Unavyofanya sio vizuri. Hata juzi ulikuwa unapigana, hata mimi nilikuona, lakini ukaja kumwambia mama eti yeye ndo aliyokupiga. Unavyofanya sio vizuri, kwa Mungu utachomwa moto.
Ah, bwana achana na mimi, unanipigia kelele unaniuzi. Kama kuchomwa, wacha nikachomwa. Kwani utachomwa wewe? Achana na mimi bwana.
Naona unajisomea binti yangu.
Ndiyo mama.
Hivi eti tangu juzi umemwona SIWATU anakula?
Hapana mama.
Ina maana hamjamuona anakula chochote tangu juzi?
Hapana.
Hamjamuona anakula chochote?
Hapana.
Wewe SIWATU. SIWATU!
Bema.
Njoo. Wewe. Tangu juzi unakula wapi chakula?
Nakunywa tu maji maana nikitoka shule sikuti chakula mezani wala jikoni.
SIWATU. Acha kunipima uvumilivu wangu. Acha kunipima uvumilivu wangu SIWATU. Ole wako. Ole wako SIWATU. Nje gundua unakula kwa majirani. Utanijua mimi jina langu la utotoni naitwa nani. Alafu kuanzia leo kile chumba kule ulichokuwa unalala utoke kule. Sasa hivi ni special kwa wageni wangu. Wageni wangu wakija ndo watalala kule. Wewe utakuja kulala na akina Maria. Lakini hata akina Maria pia sitaki waambukize watoto wangu jasho. Utalala chini. Ole wako nije nijue pia na huko kwa akina Maria umepanda kitandani. Hauruhusiwi kulala kitandani kuanzia leo, utakuwa unalala chini chumbani kwa akina Maria. Umenielewa?
Kula yangu ya shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu napewa adhabu.
Hiyo ulichoniambia ni kweli SIWATU. Kama umenidanganya, nikija nikijua utajua upande wangu wapi.
Nimekukumbuka mama yangu.
Unaona sasa, nafurahi anavyofokewa.
Ondoka. Kwenda.
Mke wangu, sasa hivi tumbo lako linazidi kukua. Itafika wakati mpaka utashindwa kufanya shughuli ndogo ndogo humu ndani, kama kudeki, kuweka maji kwenye ndoo, kwenda dukani, maana njia zetu za dukani kuna milima milima. Sasa nimepata wazo. Kwa kuwa mimi nafundisha wanafunzi wengi kule, mabinti wadogo wadogo, nimeona ni bora nichukue binti mmoja nikazungumze na wazazi wake, kama watanielewa niweze kumchukua tuje tuishi naye hapa, ili mradi tu akusaidie kazi ndogo ndogo kama kudeki, kwenda dukani, maana maduka yetu njia zake ni za vilima. Kwa hiyo hilo ndio wazo ambalo nimelipata.
Mume wangu, mimi sina shida. Ila mwenye kauli ya mwisho ni mtoto wangu. Akisema mtoto aje, utamleta. Ila akikataa, sitaki kuona mtoto wa mtu huku nyumbani kwangu.
Lakini mke wangu, mimi nayafanya haya yote kwa sababu yako. Eh? Unapoelekea mke wangu, sio pazuri wewe kufanya kazi kama hizi unazofanya sasa hivi, kuinama inama, kudekideki. Sio vizuri kwa usalama wako. Eh? Mwanzo nilitaka kumleta mfanyakazi wa kike ambaye ni mkubwa, tutamlipa mshahara ili akusaidie kazi. Ukaweka wivu mbele, ukasema hauhitaji kuleta mfanyakazi hapa wa kike. Basi na huyu mtoto ambaye kama tutakubaliwa tumchukue tuishi naye hapa ndani, tutaishi naye kama mtoto wetu, tutaishi naye kama mdogo wetu, tutaishi naye kama ndugu yetu, ili mradi tu awe anakusaidia kazi ndogo ndogo. Hii ni kwa faida yako mke wangu.
Mume wangu, kama nilivyosema mwanzo, mimi sijakataa, ila kwa sasa mtoto wangu amelala. Tumsubirie amke niweze kumuuliza maswali. Akikubali, huyu mtoto atakuja, ila akikataa sasa, sitaki kuona mtoto wa mtu nyumbani kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mama mkubwa.
Shikamoo mama.
Shikamoo.
Mara bwanangu wa mjambo.
Hatujambo.
Mmeamkaje vipenzi vyangu?
Vizuri, sijui wewe.
Sijambo wanangu. Mmelala vizuri kabisa?
Ndio.
Na wewe mbwa. Wewe mbwa wewe. Aliyekumwambia ulale mpaka saa hizi ni nani? Una raha gani ya kulala kwenye nyumba mpaka saa hizi? Wakati unajua una kazi nyingi za kufanya, unatakiwa uamke ufanye kazi. Jana nilikwambia usilale bila kuosha vyombo mbwa, lakini umelala ukaacha vile vyombo hujaviosha. Sasa zote utazifanya asubuhi ndio uende shule. Kwanza sasa hivi nyanyua hizo kwato zako. Nenda nje pale kafagie ile nje ing'ae. Ukimaliza osha vile vyombo vyako vya jana. Ukimaliza deki nyumba yangu ing'ae, chukua na zile ndoo ujazia maji pale. Ole wako ulipue kazi. Nitakumaliza wewe.
Mama mkubwa, nikifanya kazi zote nitachelewa shule.
Sasa hivi una ulimi wa kunijibu? Wewe takataka, umeweza lini kunijibu wewe? Sio ombi, ni lazima. Utoke nje ukafanye zile kazi. Na wale wako ufanye kwa kulipua. Usifanye kwa kulipua, ufanye umalize kazi ndio uende shule. Takataka wewe. Toka, unaniangalia. Toka. Pumbavu wewe. Unalala lala hapa, umekuja kulala hapa. Hapa mimi wanangu ni wanatakiwa waishi kwa raha, sio wewe mbwa. Wanangu. Njoni basi hapa, sogeleni. Hamtaki hata kunibusu jamani.
Tunataka.
Ah, jamani kipenzi changu. Wow. Jamani. Mmeamka salama?
Ndio mama.
Kabisa.
Ndio.
Sasa wanangu, muamke muwahi shule. Sawa?
Sawa.
Muende kule mkavae, muende zenu shule. Sawa?
Sawa.
Hakikisheni mnasoma wanangu. Sawa? Mkifika shule msicheze. Mmeenda shule kusoma. Sawa wanangu?
Sawa.
Sawa lazi wangu.
Mama, halafu kesho kutwa kuna mtihani tumetumwa hela 1500.
Ah, kesho kutwa eh?
Mama, sio wao tu, kuanzia la kwanza hadi la saba sote tuna mitihani, inahitajika hela.
Hamna shida wanangu. Ah, msijali wanangu. Kesho nitawapa, mtapeleka. Sawa?
Sawa mama.
Sasa amkeni basi muende shule.
Sawa. Baki salama.
Eh, na nyie mwanangu mpite salama.
Sawa.
Haya, shuka na wewe.
Umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, Kula yangu ya shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu napewa adhabu. Nimekukumbuka mama yangu. Visasi na chuki haviishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa, wazazi sina amani nakosa. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mama.
Osha kweli, inaonekana unakujua kweli.
Wewe. Hakikisha unaosha hivyo vyombo vinang'aa. Na kazi zingine ambazo hujamaliza umalize. Unanielewa?
Ndio mama mkubwa.
Natoka. Ole wako niende nirudi, nikute nilipopaacha hivyo nikute ni hivyo hivyo.
Mama mkubwa. Tuna mitihani kesho kutwa na sisi darasa la saba tumeambiwa tupeleke 2000.
Mimi ni mama yako. Haujui mama yako alipo. Nenda kamfufue mama yako, umuombe hiyo hela ya mtihani. Na wewe ni wa kusoma wewe. Wewe ni mjinga tu, unatakiwa kazi zako ni hizo. Yaani hiyo ndio inakustahili, sio kusoma. Alafu siku nyingine usiniletee taarifa za mitihani kutoka shuleni kwenu wala chochote. Ukitaka hivyo kamwambie mama yako kule. Kamfufue umwambie hizo shida zako. Nimekwambia ufanye kazi, mjinga wewe. Shenzi kabisa.
Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Kula yangu ya shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu.
Nara baba na mama, njoo pwani njoo.
Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. CBC kunyang'anya, njoo pwani njoo. Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. CBC kunyang'anya, njoo pwani njoo. Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. CBC kunyang'anya, njoo pwani njoo. Naomba unipe usafiri wa kuwahi shule, maana nyumbani nilipewa kazi nyingi za kufanya. Nikichelewa shule nitachapwa.
Nyinyi kwa nini kila siku mnachelewa shule?
Mwalimu tusamehe, tunaomba.
Juzi nimewasema mnachelewa shule kila siku. Juzi nimewasema na nikawasamehe. Eh? Nyinyi ndio mnaongoza hapa shule nzima hii, nyinyi ndio mnaongoza kwa kuchelewa darasani.
Mwalimu, mara ya mwisho tunaomba tusamehe.
Mmenizoea vibaya?
Hapana.
Nawauliza, mmenizoea vibaya? Kwa nini kila siku mnachelewa shule?
Hapana. Tulikuwa tunafanya usafi ndani.
Mnaniongopea eh? Na kwa nini mfanye usafi muda wa shule?
Hapana.
Ah, nyosha mkono. Leo nawatandika. Nyosha mkono. Faul. Nyosha mkono. Faul. Nitakutandika kwenye masikio yako. Ah, nyosha mkono. Toka. Wewe.
Mwalimu nisamehe.
Maria. Maria. Ah, nyosha mkono. Sogea huko, sogea. Sogea. Sogea huko. Ah, nyosha mkono. Maria, wewe.
Mwalimu nisamehe.
Wewe.
Najuta.
Sogea huko nimekwambia. Nitakupiga kichwa chako tu, sogea huko.
Sawa. Sawa. Mwalimu nisamehe.
Bado, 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 bado mbili, bado mbili. Bado mbili.
Mwalimu.
Wewe.
Mwalimu nisamehe.
Hiyo nimefuta, hiyo nimefuta. Bado moja.
Mwalimu nisamehe.
Kimya. Nyamaza. Bado moja.
Yasin, mbona uko hapa? Twende darasani.
Huyu sisi watu huyu kabisa huyu. Huyu sisi watu kweli. Iwaje kawahi kufika shuleni wa kwanza? Iwaje kawahi kufika shule wa kwanza? Alafu sisi si ndio tuliwahi kutoka kwa nyumbani. Hau mama kampa hela bodaboda, ye kawahi hajachapwa, sisi tumechapwa. Kwa nini?
Mimi naogopa kuingia darasani sijaje na yale makuta mwalimu aliotuagiza.
Mwalimu hawezi kukuchapa, twende tu darasani.
Kazi zote zile mama aliompa kule nyumbani, kwanza kapita njia gani? Mama ana upendeleo, unakuta kampa hela bodaboda, alafu sisi wanaye tumetembea kwa miguu.
Mimi sijui, niache mimi niwahi darasani.
Kwenda huko utajijua mwenyewe.
Kwani umekuja nayo?
Mimi nimekuja nayo. Tena moja nimeshajaradia. Haya.
Nakamtamke mama mmoja amenilia upendeleo huo. Kubali.
Naumwa na tumbo.